Za wakati huu mtazamaji wa Alama Online TV, karibu sana kwenye kipindi nambari 1 cha michezo na uchambuzi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mkeka Sport ya Alama Online TV. Hapa tunachambua habari wakati wote za kimichezo. Tunachambua ndani mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwenye soka ulimwenguni, michezo yote tukidadavua na kuchambua kwa uzuri kweli kweli, huku tukitazama takwimu, tukitazama pia performance na namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakijitoa katika vilabu vyao pamoja na timu zao. Karibu sana mtazamaji wa Alama Online TV. Kwa jina naitwa King Chevi, mfalme wa kabumbu, ndiye ambaye nitakuongoza mpaka tamati ya Mkeka Sport ya Alama Online TV. Ikiwa bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinarushwa na Alama Online TV. Tunasema habari mtandaoni wakati wote, wakati wote unazipata habari zote za kimichezo, lakini unapata habari za kijamii, kiuchumi na biashara. Hapa studio siko peke yangu, niko na Clever kwa ajili ya uchambuzi yakinifu kweli kweli, yeye akicheza na takwimu pamoja na uchambuzi. Lakini nikujuze tu machache kati ya mengi ambayo tumeweza kuandalia kwenye meza ya Mkeka Sport siku leo ni kuhusiana na uchambuzi kuelekea ngao ya jamii fainali Azam dhidi ya wananchi Da Young Africa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea utakuwa ni wakati na wasaa mzuri wa kuanza kuzihesabu na kuzipiga habari za kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania. Na tunakwenda kutazama mchezo mwingine ambao ni mchezo wa fainali unawakutanisha matajiri wa Chamanzi. Hawa si wengine ni wanalamba lamba Ice Cream Azam FC dhidi ya wananchi Da Young Africans kutoka Jangwani. Je, ni mchezo wa namna gani? Ni mchezo ambao unakwenda kuwa vipi ukizingatia pia ni fainali, na mara ya mwisho kucheza fainali Da Young Africans dhidi ya Azam FC ilikuwa ni ya CRDB Cup Federation, ambapo Young Africans aliweza kushinda kwa mikwaju ya penati 5-6, Yanga akipata mikwaju ya penati 6 wakati Azam akipata mikwaju 5 ya penati. Dakika 90 hazikutosha kutafuta mshindi kwenye kombe hilo, lakini mchezo wa leo ni ngao ya jamii kutafuta nani anakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa siku ya leo. Clever, kitakwimu Da Young Africans dhidi ya Azam FC wamekutana mara 5, Yanga akishinda mara 3 katika michezo 5, Azam akishinda mara 1 na suruhu 1. Pengine takwimu hizo zina akisi kuelekea kwenye mchezo huu kwa namna gani?
Kwanza nawaona Azam waliokuwa bora, tukiachilia mbali matokeo ambayo yamepata katika mechi ya awali, aliyopo ndani na aliyopo nje. Azam pia wana kikosi kikubwa sana, aliyopo ndani aliyopo nje. Kwa tunakwenda kushuhudia vita ya matajiri wa Dar es Salaam. Ukiwaangalia Yanga wako bora sana kwa mchezaji wa moja moja. Hasa ukiangalia mechi ambayo wamekwenda kucheza na mtani, ukiangalia performance yao, huwezi ukakataa kwamba Yanga ni bora. Lakini pia ukiangalia Azam anakwenda kucheza fainali akiwa ameshinda goli 5, inampa confidence ya kwenda kupambana. Lakini pia tukiangalia hizi mechi 5 za nyuma kati ya Yanga dhidi ya Azam, mechi zimekuwa ngumu sana na matokeo yanaamuliwa kwa wakati mgumu sana. Ukiangalia mechi ya mwisho ya NBC, Faisal anakuja kufunga dakika za jioni sana pale uwanja wa Taifa. Lakini pia ukiangalia fainali ya CRDB wanakuja kuamuliwa kwa penalti.
CRDB, yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo inawakutanisha wachezaji wakubwa na timu kubwa katika fainali yenye ubora na kiwango kikubwa.
Tunaambiwa na tumekuwa tukisikia nyingi kweli kweli kwamba Azam wanapokutana na Yanga au Simba wamekuwa wakikamia. Pengine kitaalamu hii kama mchambuzi, hiyo kukamia inakaa vipi au ndivyo ambavyo inakaa hivyo ilivyo?
Mimi kinafasi yangu, ukizungumza kwamba timu inakamia, hapana. Ni kwamba ninaonesha ubora ambao ninakutana naye. Kwa sio kwamba anakamia. Azam ukimwangalia pia katika matokeo ambayo anayapata hata pale CRDB, matokeo ambayo anapata kwenye mechi ndogo ni tofauti na matokeo ambayo anapata katika Simba na Yanga. Sio kwamba anakamia, anakwenda kucheza mechi kubwa, anatakiwa kuonesha ukubwa. Ni lazima apambane kwa ukubwa. Hauwezi kwenda kucheza mechi na Azam na Yanga ukasema kwamba Yanga acheze mechi let's say anacheza na timu ambayo inatoka daraja la kwanza. Huo utakuwa sio mpira. Yanga anakwenda kucheza na Azam akiwa anajua anakwenda kupambana na mkubwa mwenzie. Azam anakwenda kupambana na Yanga akiamini Yanga kamzidi kila kitu, naenda kuonesha ubora. Sio kwamba anakamia, anaonesha mpira mkubwa ambao watu huwa hawautazamii. Kwa watu wanaingia wakiamini Yanga anakwenda kupata matokeo kwa wepesi kwa Azam. Azam anapokwenda kucheza mpira mkubwa inaonekana Azam kakamia. Sio kakamia, kwenye mpira hakuna kukamia. Kwenye mpira ni kwamba mimi napigana na wewe, lakini napigana kwa ukubwa ambao umekuja nao. Yanga akienda as if Anakwenda kucheza na timu ndogo, atapata matokeo ambayo atakuwa sio rafiki kwake. Lakini hata Yanga saizi, hata wachezaji ukiangalia tempa yao saizi kwa kambini itakuwa ni kubwa, kwa sababu anakwenda kupambana na Azam ambaye yupo bora. Anakwenda kupambana na Azam ambaye ametoka kushinda goli 5 dhidi ya 2. Wakati huo yeye kashinda goli 1 dhidi ya Mtani. Ni big match ambayo ilikuwa imechezwa pale. Lakini anakwenda kucheza na Azam ambayo wapo kwenye quality moja. Ukiangalia kiusajili, Azam kaenda kusajili mpaka Colombia, kitu ambacho kwa mpira wetu sisi ulikuwa kwa tofauti. Ukienda kuangalia Yanga wameingiza maingizo mapya mengi sana ambayo yamekwenda kuonyesha kitu cha tofauti sana pale katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ni mimi nategemea ni mechi ambayo itakuwa kubwa, hakuna kukamiana, lakini tunakwenda kushuhudia mpira mkubwa kwenye timu kubwa ambazo zimekutana siku ya leo.
Bwana, tunakwenda kushuhudia mpira mkubwa, tunakwenda kushuhudia timu kubwa zikiucheza mpira mkubwa kwenye fainali ya Ngao ya Jamii mwaka 2024 2025. Hii inakuwa ni fainali ya 20 tangu mashindano ya Ngao ya Jamii yaanze mwaka 2001, na Young Africans hii ni mara yake ya 15 kushiriki kwenye mashindano haya ya Ngao ya Jamii, tayari kabati lake likiwa linameremeta kwa kuweka mataji ya Ngao ya Jamii mara 7. Pengine atakwenda kuchukua kombe hili na kufikisha idadi ya mataji 8, au Azam atakwenda kufikisha idadi ya kuwa na mataji mawili ya Ngao ya Jamii tangu alipofanya hivyo mwaka 2016 akimfunga Yanga Africans. Na leo tena wanakutana, huyu akisaka taji lake la 8, huyu akisaka taji lake la pili. Ni Azam dhidi ya Young Africans. Kwa historia fupi ni kwamba anayeongoza kwa kuwa na mataji mengi ya Ngao ya Jamii ni Simba Sports Club ambaye tayari amenyakua mataji haya mara 10, wakati Young Africans akinyakua mara 7, na leo anayo nafasi ya kwenda tena kutafuta taji la 8 la Ngao ya Jamii. Timu zingine ambazo zilifanya hivi ni Mtibwa Sugar pamoja na Azam zikichukua mara moja moja. Walipoingia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mwaka 2008, Azam aliweza kucheza fainali 4 mfululizo na zote akapoteza. Na ile fainali ya 5 kwenye Ngao ya Jamii aliyocheza mwaka 2016 ndio ambayo aliweza kupata ushindi baada ya kumfunga Young Africans na kuchukua kombe la Ngao ya Jamii. Mchezo huu Azam atakwenda kulipa kisasi au Yanga kuendeleza ubabe wake. Tumemaliza habari za kimichezo kitaifa ndani mipaka ya Tanzania. Mtazamaji wa Alama Online TV, kama bado hujasubscribe na kuomba endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinarushwa na Alama Online TV. Na hivi sasa tunakwenda kusogea kwenye habari za kimichezo kimataifa, anga la kimataifa, ambapo tunagusa mchezo wa Ngao ya Hisani ligi kuu Uingereza, ikiwa ni ufunguzi rasmi wa ligi kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Manchester United Red Devil, mashetani wekundu dhidi ya wananchi Manchester City ya Pep Guardiola, huku Ten Hag. Jana umepigwa mchezo wa Ngao ya Hisani dakika 90 0-0, mikwaju ya penalti 7-6. Vipi Clever, ni ubora wa Manchester United dhidi ya Man City ama ukubwa wa mechi yenyewe umepelekea matokeo ya siku ya jana ndani ya dakika 90?
Lakini hivi ni Manchester United na jana wamepata matokeo.
Matokeo nimeyapata, lakini sasa kazi inakuwa ngumu kwenye kuweza kuitafsiri ubora wa kikosi changu kuelekea msimu ujao, na hii ni kutokana na matokeo pia ya msimu uliopita. Lakini sio mbaya, tuna uhakika tunaweza tukafanya vizuri pia, hata UEFA Champions League tutaigusa kwa msimu huu. Vipi?
Naam. Kwa upande wangu mimi kwa mechi jana nilivyoiangalia, sijaona mabadiliko makubwa sana kwa Manchester United. Matatizo mengi ambayo yalikuwepo msimu uliopita ndio ambayo tunayaona kwa sasa. Ukiangalia Manchester United kwa siku ya jana wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao. Wachezaji wengi ambao hawakuwepo msimu uliopita walikuwepo jana. Ukienda kuangalia Manchester City, Manchester City bado wapo kwenye quality yao ile ile ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Ni maingizo machache ambayo Pep Guardiola amekwenda kuyafanya katika kile kikosi cha Man City. Manchester United bado matatizo yao ni yale yale, kwa sababu Manchester United huwa anasema ana kauzembe uzembe fulani. Yaani huwa siwezi nikazungumza kwa mabaya, lakini ni kuto kushikilia bomba vizuri.
Ana tatizo la kuto kushikilia bomba vizuri.
Yaani huwa
Anaweza akapata magoli mawili au matatu akasawazishiwa.
akasawazisha yote akapigwa 4. Ndio shida Manchester inapokuja. Nikienda nikawaangalia Manchester United kwa jicho la tatu pia. Manchester United hajawahi kuwa, naweza nikasema hajawahi kuwa serious sana kwenye mechi kubwa. Kwa sababu ukiangalia kidabi Manchester City na Manchester United sio dabi, lakini ni mechi kubwa ya pale Uingereza kwa sababu wote wanatoka jiji moja.
Jiji moja.
Kwa ukiangalia Manchester United anavyocheza zile mechi ni tofauti na ambavyo Man City anavyocheza. Mimi nikimwangalia Pep Guardiola, Pep Guardiola hajawahi kutokuwa serious kwenye mashindano yote. Anachokiamini yeye kile kilichopo mbele yake ambacho anakipambania, anafunga full booster.
Kikosi ambacho atakichezesha leo na Manchester, atakichezesha na Fulham, atakichezesha na Sheffield United, hajawahi kuangalia. Ukiangalia Manchester United, mimi sijawahi kuamini unaweza kuongoza goli dakika 30 nzima. Then muogope sana mtu ambaye anafanya comeback. Huwa anampa asilimia kubwa sana kwenye kushinda. Hata ukiangalia pia kwenye mikojo penalty, muangalie goalkeeper wao Onana.
Masiala mengi.
Sio masiara. Na hisi ni yani naweza nikazungumza ni kwamba ukiwa na wanasema up confidence, inafikia stage kwenye tukio dogo unaweza ukataka kulifanya kwa maamuzi makubwa wakati linahitaji maamuzi madogo.
Kujiamini kupitiliza.
Unapitiliza ile confidence yako. Manchester City, mimi niliangalia kwa mfano ile penalty ya Haaland dhidi ya Onana. Unajua zamani niliwahi kudaka. Ikifikia stage ukifikia stage kwenye swala la penalty.
Nimekushuhudia Wambi pale.
Penalty ni maamuzi. Onana kwanza hakuwa serious na ile penalty ya Haaland.
Yalikaa pembeni kabisa
Yani tunasema umelikata robo tatu goli.
ya goli.
Alafu unarudi kufanya maamuzi upande ule ambao ulishamuonesha striker kwamba wewe unapiga huku. Sasa vile naweza nikasema ni utoto na useriousness kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Mimi ningekuwa ni Andy Onana jana, yani nishamfanyia vile Haaland. Yaani muogope sana mtu anakuja kupiga penalty akiwa anacheka. Hata naye pia maamuzi yake yanakuwa sio ya busara sana. Kwa sababu seriousness yake yeye imeshaanza kwenye kucheka kwamba hili naenda kufunga. Muoneshe ubora wako. Nishamuonesha kwamba mimi naenda huku. Change uelekeo. Haaland kapiga penalty nyepesi sana ambayo Andy Onana alikuwa anakwenda kucheza ile penalty ya Haaland.
Kama ongeza kuwa serious na makini.
Angeweza kuwa serious. Kwa hiyo Manchester United ni best team. Na wewe pia nakushauri ama
Bwana, hii timu yetu tumeanza nayo tangu enzi za Fegi na tutamaliza nayo hivyo hivyo bwana. Unajua timu sio ukoo, tunaweza tukama lakini hamna namna.
shida inapokuja ni kwamba timu ni kama kabila.
Hauwezi kuihama.
Uwezo kama. Kwa Manchester United bado naiona Manchester United ile ile ambayo ilikuwepo msimu uliopita.
Bwana.
Bado sijaona mabadiliko makubwa.
Kwa hiyo tuipe muda gani ama mechi ngapi, mizunguko mingapi kwenye ligi msimu 2024 2025 pengine kuiona Man United ikiwa bora?
Sijawahi kuamini katika uwekezaji tumpe mtu muda. Nikikuleta ufanye kazi, nifanye kazi nipate matokeo.
Natakiwa kufanya kazi.
Lakini ningesema kwamba Manchester United inahisi tangia ameondoka Ferguson, kila mwaka huwa tunasema hivyo. Mwaka huu natengeneza timu, mwakani natengeneza timu. Unapotengeneza timu, kuna watu ambao unawatengeneza. Watakuja kuondoka kwenye timu. Utaleta wapi ambao tena utaanza kuwatengeneza? Tatizo linapokuja. Mimi ninachokiamini kwenye football. Umeona Pep Guardiola? Guardiola kwanza hatengenezi mchezaji. Njoo na uwezo wako ni kutengeneze ukae kwenye pattern. Kitu ambacho watu wengi wanakifeli. Tunapokuja kuzungumzia Manchester United tunazungumza pia kwenye uwekezaji wao. Sajili wachezaji wakubwa, tengeneza pattern, tucheze. Manchester United itakwenda kuwa ile ile ambayo nimeiona mwaka jana kwa sababu sijaona mabadiliko kwenye hii mechi moja ambayo nimeona. Ukiangalia kwenye pre-season yao walizozicheza mechi nyingi sana wamezipoteza. Kwa tunakwenda kushuhudia Manchester ile ile ambayo ilikuwa msimu uliopita. Swala kubwa ni kwamba tubadilike tukiwa ndani ya ligi ili tuweze kupambania, tuweze aidha kuchukua ligi ya mabingwa na maligi makombe yote ambayo tunakuwa tunayacheza. Lakini bado sijaona mabadiliko kwa Manchester United.
Bwana Clever bado hajaweza kushuhudia na kuona mabadiliko kwenye kikosi cha mashetani wekundu Manchester United nchini Uingereza mara baada ya kuweza kupoteza kwa mikwaju ya penati 7-6 kwenye mchezo wa ngao ya Hisani pale nchini Uingereza. Tetesi za usajili ni golikipa wa zamani wa Manchester United, huyu si ni mwingine David De Gea, ambaye anahusishwa na kujiunga na miamba ya soka pale nchini Italia Fiorentina, na tayari mwamba ameshatua Italia kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba na klabu ya Fiorentina inayoshiriki ligi kuu Italia Serie A. Lakini Vincent Aboubakar, mwamba kabisa, raia wa Kameruni, mmoja kati ya wachezaji ambao ametikisa kweli kweli bara la Ulaya na Afrika kwa ujumla, anahusishwa na miamba ya soka kutoka nchini Morocco, Wydad Casablanca, ambao wao waliweza kupeleka ofa ya kuweza kuitaka sahihi ya mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Cameroon akiwa anaitumikia klabu yake ya Besiktas nchini Uturuki. Lakini Besiktas pamoja na Vincent Aboubakar wamekataa ofa ya kuweza kumruhusu Vincent Aboubakar kwenda kuitumikia klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco. Lakini nikujuze tu kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 2024 tayari ligi ya nchini Italia Serie A itarejea, na ukumbuke kwamba msimu wa 2024 2025 bingwa mtetezi wa kombe hili ama ligi hii ya Serie A Italia Ni Inter Milan ambaye ameshaweka mataji haya kabatini mara 20. Lakini je, unajua bingwa wa muda wote ni nani kwenye ligi hii ya cha Turini ambaye tayari ameweka kabatini mataji haya mara 36? Mtazamaji wa Alama Online TV, tutaendelea kukujuza mengi yanayohusiana na michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa King Chevi, mfalme wa Kabumbu. Nilikuwa hapa na Clever kwa ajili ya uchambuzi wa habari za kimichezo kitaifa na kimataifa, na tumefikia tamati ya Mkeka Sport siku hii ya leo. Na niseme tu endelea kutazama Online TV kwa kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinarushwa na Alama Online TV. Nyuma kamera si mwingine ni Man K Mshamba wa Mgololo, ndiye ambaye amehakikisha kila kitu kinakwenda sawa ili sisi tuweze kuonekana hapa kwenye kideo kama ambavyo unaweza kutuona. Bwana Clever, shukrani sana ndugu yangu.
Ciao.
Sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.